Ama niongee Kiborana? Kiborana niongee? Nagaa bultanii? Fayyuma. Ndio hiyo sasa. Yesu Gooftaa. Yesu Gooftaa. Inamaanisha hiyo Yesu ni Bwana. Kwa majina naitwa Yayu, Pastor Yayu, kutoka hapa Huruma, Nairobi, Kiamaiko, mahali naitwa Kariobangi. Nimesema usibebe bangi, nimesema beba your Bible. Haleluya. Yesu aliniamsha kutoka dust nikiwa na kunya changa mambo mingi, alinisaidia. Ndio nimeishi leo, nimefika kwenu. Iko mvua yetu ameshambulia sisi sana, lakini Mungu ametusaidia. Kwa majina Apostle Yayu, nakaa hapa Huruma. Pasta yangu haiko hapa leo, lakini nimepata information. Habari ya mwaka mpya, uko amani? Watoto uko salama? Nyumbani iko salama? Kila kitu uko na amani. Shukrani kwa Yesu. Sisi tunaenda gospel na Apostle, na nyinyi mtaombea sisi. Mlize Apostle kutoka January sijaona, toka tulitoka Ethiopia. Lakini sasa mrelease, nimekuja kufungua yeye, tawachia mimi, taenda maka 2015 ndo 2025 ndo tunarudi. Mtakubali? Lakini baada ya miezi moja wachia sisi tuende Injili, tuendeze kama Somalia hivi ama Djibouti, alafu tutarudi, tutabaki huko. Tunaenda kufungua Injili Mwanzo 26. Pastor atasomea sisi kutoka mstari ya kwanza hadi mstari 5. Pastor atasomea sisi Mwanzo 26 toka mstari ya kwanza hadi mstari wa 5.
Basi nitasoma Mwanzo 26 kuanzia mstari wa kwanza. Andiko nasema hivi: Ikawa njaa katika nchi hiyo, mbali na njaa ile ya kwanza iliyokuwa siku za Ibrahimu. Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Wafilisti huko Gerari. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa ugenini katika nchi hiyo, nami nitakuwa pamoja nawe na kukubariki, maana nitakupa wewe na uzao wako nchi hizi zote. Nami nitakifanya imara kiapo nilichomwapia Ibrahimu baba yako. Nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni, nami nitawapa uzao wako nchi hizi zote, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia. Mstari wa pili narudia. Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Amen.
Mwambia jirani yako, kaa kwa nchi ambaye Mungu atamwambia wewe. Tena mwambia kaa mahali Mungu ambaye ameandaa wewe. Tena sema kaa mahali Mungu anasema. Haleluya. Hiyo ndio topic yetu, title yetu. Kaa mahali Mungu anamwambia wewe kaa. Ama kaa mahali Mungu aliandia wewe. Tuombe. Asante Yesu kwa siku ya leo, umetupatia uhai na umetupatia mvua, baraka yote, amani, jambo aina mbalimbali yote.
Asante Yesu kwa kukutanisha na watu yako pamoja sisi, mimi. Asante Baba yetu, tunakabidhi wakati mkononi yako. Pokea sifa na utukufu nayo, na utunenee neno yako, tuponye, tuimize sisi tupate hekima ya mbinguni ili tuishi ndani yako. Asante kwa maana atatufanyia hiyo. Ibilisi na kazi yake yote nimefunga juu ya mbingu na ardhi. Kazi ya mili yote tumeharibu katika jina la Yesu Kristo. Baba, pokea sifa, utukufu rejee kwako. Tembea, Roho Takatifu ongoza sisi. Na nimeomba nimeamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Yesu yuko hai. Hapa tunapata Genesis ama Mwanzo 26, habari ya mwanawe ya Ibrahim, Isako. Baada Ibrahim kukufa, kijana yake alipokea shukrani, kawa anatembea na Mungu. Yule anatembea na Mungu, Mungu atanenea Yesu yote. Haleluya. Wacha watoto wenu wachukue nafasi yenu kesho. Haleluya. Huyu Isako amechukua nafasi ya baba yake, anaabudu Mungu ya baba yake, sio mwingine. Ndio Mungu ananenea yeye. Kitu ya kwanza, vile mbeleni njaa na kuwa kwa nchi wakati ya baba yake amekuwa nchi njaa kama hiyo alirudi kwa duniani. Mungu alimwambia yeye, akajionekana kwake, anasema usishuke kwa Misri. Kwenda Misri ni kushuka. Kwenda Misri ni kushuka. Kukaa mahali Mungu anasema ni kupanda. Haleluya. Tuko pamoja. Yule alishuka kwanza ni Ibilisi. Ibilisi, Mungu aliumba malaika mzuri inaitwa Kuruba. Anaimbia Mungu vile watoto wetu wanaimba, anaimbia Mungu, ana worship Mungu, ako na moto, amezingira Mungu. Nayo malaika siku moja alisema, nitapaa juu ya milima ya Mungu. Hakuna mtu anaweza panda juu ya milima ya Mungu. Haleluya. Wana wa sayansi anasema walienda kwa mwezi, mali mingi wamejaribu kuona, lakini kutoka huko kupita huko juu walishindwa. Wanasema kuna nguvu fulani. Haleluya. Kuna nguvu fulani, anashinda kwa mawazo yao, anashinda kwa elimu yao, kwa sayansi yao, kwa mambo yote. Hapo bila ruhusa ya Mungu hakuna mtu hata anapanda huko. Kuona Mungu pale utakufa, utaishi. Lakini shetani anasema nitapaa pale. Mungu alitupa kutoka huko mpaka chini. Haleluya. Alianguka, alishuka kwa ajili ya kiburi yake. Mungu alitupa yeye kutoka huko nafasi yake, kwa maana amewacha nafasi Mungu aliweka yeye, kwa maana amewacha, kwa maana ameunuka na kiburi ilitupwa chini. Mungu atusaidie. Haleluya. Nafasi Mungu aliweka wewe, kama unawacha, kuna kiburi inakuja, kuna vibaya nyumaye. Tusiwe kama pepo, tukae mahali Mungu alitupatia. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Shetani alirushwa kule chini. Adam na Eva waliwekwa mahali paradiso. Chakula iko, nguo iko, nguo hakuna kama hiyo. Nguo yetu ni wakati wa Roho Takatifu. Haleluya. Hii ni nguo ambaye kutoka dhambi alikuja, lakini kesho tutawacha nguo hapa. Amen. Hakuna kuhangaika mali ya nguo.
Kuna kuhangaika kwa ajili ya chakula, tutakaa kule paradiso. Tutarudi mali yetu. Mungu aliweka kule paradiso Hawa, kila kitu iko na pepo nayo kutoka alitupwa kutoka huko, alikuja kwa Hawa. Alimwambia Hawa, Mungu alimwambia nyinyi msikule hiyo miti ili msifanane na yeye. Na kwa ajili hiyo Mungu anadanganya nyinyi, mkukula hiyo miti mtafanana na Mungu, mtakuwa kama Mungu. Alijaribu kudanganya. Na sauti ya Mungu ya kwanza waliwacha, ambaye nakalisha Hawa kwa paradiso, wakasikia sauti ya pepo. Akala, kaona uchi. Mungu alikuja kuvalisha Hawa nguo, akatoa kwa hiyo mahali. Shetani aja haribu huko peke yake, ajawacha peke yake makao Mungu alipatia yeye. Alikuja kuondoa binadamu kutoka mali aliweka. Mungu atusaidie. Haleluya. Kaa paradiso. Kaa mahali Mungu aliweka wewe. Kitu gani natoa mtu kutoka mahali Mungu aliweka? Ni pepo. Chunga. Chunga. Utasikia nani? Sikia Yesu. Sikia neno ya Mungu. Binadamu aliwacha nafasi yake kwa maana alisikia pepo, alisikia mili yao, alisikia kitu maridadi mbele yao. Waliona hiyo miti ni mzuri sana wa kukula. Kwa ajili ya kukula waliwacha nafasi ya Mungu. Mungu atusaidie. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Basi ya tatu ni hii ambayo nimesema, Mungu alikuja kwa Isaka usiku. Alimwambia wakati ni njaa, njaa ameenea duniani, ni jangwani wakati yake, wakati hiyo ni ya jangwani. Alimwambia yeye, usishuke kwa Misri, kaa mahali mimi nakalisha wewe, kaa mahali mimi nasema kaa na wewe. Alimwambia yeye, kama utakaa pale itapanua wewe, kisasi yako itakuwa wengi, nitabariki wewe, kisasi na kisasi yako nitabariki wewe, nitabariki, utakuwa watu ya Mungu ambaye inazaliwa kwako itajaa kama mchanga ulimwengu yote, na mimi nitakuwa na wewe. Baba yako alinisikia akanifata na nimebariki yeye. We pia vile baba yako alinitii, unitii, nitabariki wewe. Haleluya. Tutii Mungu, kila kitu atakuwa sawa. Mathayo 6:33 anasema hivi, ya kwanza mtafute ufalme ya Mungu, yale yote ngine itaongezeka. Kitu ya kwanza utakatifu ya Mungu na ufalme yake, yale ngine yote itaongezeka. Mungu inafaa we utii yeye, kutafuta uso yake, kutafuta ufalme yake, kutafuta utakatifu yake. Hapo ndo takaa. Hiyo ndo mahali wewe nakaa. Tutakaa ndani ya utakatifu ya Mungu, tutakaa kwa ufalme ya Mungu. Yale ngine baada hiyo ndo taongezeka. Hapo ndo baraka tapatikana. Isaka alimwambia yeye, kaa mahali mimi nasema, nayo ni utakatifu ya Mungu, nayo ni ufalme ya Mungu, yale ngine yote itafuata wewe. Haleluya. Tukikaa ndani ya Mungu Atafata sisi kila kitu. Kile nafaa kwetu yetu, wakati nafata sisi, wakati tunakaa ndani ya utakatifu ya Mungu na ndani ufalme ya Mungu. Kuna ufalme mingi hapa duniani. Hata Kirinyaga kuna watu wanaomba, sio? Hata kuna Illuminati 66 Makai. Watu wanaenda kukaa pesa, wanakaa ndani yake, wanapata pesa kwa njia rahisi. Kwanza ni ufalme ya Mungu. Haleluya! Tukae kwa ufalme ya Mungu. John 15, hebu tufungue kitu wa kwanza. Kuna jambo Yesu alitumwambia sisi. John 15 mstari wa 4. Pastor atasomea mimi, shika mic, tutaenda pamoja na wewe. John 15 mstari wa 4 anasema nini?
Mstari wa 4 unasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kwa maana vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
Asante Pastor. Yesu alisema hivi, kaeni wapi? Yesu alisema nini? Kaeni wapi? Ndani yangu. Kaeni ndani yangu, kwani Yesu ni kiti? Haleluya. Yes. Na Yesu atakaa wapi? Yesu atakaa wapi? Ndani yetu. Sisi ni kiti ya Yesu? Ehe. Inamaanisha nini? Kaeni ndani yangu. Mali Mungu amesema kaeni, msiende Misri, ni ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Mali Mungu ameandaa sisi ya kwanza ni wapi? Ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu. Na nyinyi neno yangu ikae ndani yenu. Yesu anakaa ndani yetu kupitia neno yake. Kama we imejazwa na neno ya Mungu, Yesu yuko ndani yako. Kama we unaishi na neno la Mungu, Yesu yuko ndani yako. Inafaa tuishi na neno yake. Wakati hiyo Yesu yuko ndani yetu. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kaeni ndani yangu. Misri ambaye Mungu alimwambia yeye usishuke. Misri ni nchi gani? Yohana, ama nchi ya aina gani? Misri ni mali Waisraeli walitoka ndani ya Afrika. Hiyo nchi hata saa iko. Hawa ndio nasumbua Afrika sana. Afrika bado anaelewana na Afrika, Amerika anasumbua sana. Wanasengenya. Bado shida iko kwa hawa. Lakini Misri ya leo ni dunia hii yote. Misri hiyo iko nini ndani yake? Kuna muujiza 10 kwa mkono ya Musa alitendeka. Kwa maana Mungu 10 iko hapo kwa Misri ambaye sio Mungu kamilifu, sio Mungu ya Israeli, ya kwamba wanaomba bahari inaitwa Apai, wanaomba maji, hiyo ndio walichenjwa kwa damu. Wanaomba hata giza, kuna Mungu ya giza, kuna Mungu ya kifo, kuna Mungu ya inzi, Mungu aina yote iko, Mungu aina mingi karibu 10. Hiyo yote kupitia Musa Mungu aliua. Haleluya. Umungu auliwe katika maisha yetu, katika nchi yetu. Haleluya. Mungu ataua na nyinyi.
Misri ni nchi ya aina hiyo. Mungu ya mwisho aliuliwa, ambaye aliuliwa baada ya kupaka damu ya kondoo kule mlangoni, ni kifo ndio alikufa. Yesu alikuja kuua kifo.
Amen.
Amen. Na ameua.
Amen.
Kifo yako imekufa.
Amen.
Na uhai ya Yesu, wewe iko na uhai.
Amen.
Kwa hivyo usishuke kwa dunia hii, mali iko kifo. Kifo iko wapi? Kifo ndani ya dunia hii. Kufanya kazi ya mili, kuomba Mungu mwingine, hiyo ni kifo. Sisi hatuwezi ishi kama duniani, tunaishi kama vile mapenzi ya Mungu kupitia neno yake. Haleluya. Kwa hivyo anasema nini? Usishuke mali kama hiyo. Leo Misri ya dunia hii kuna nini? Vile nilimwambia nyinyi, kuna uganga, kuna Kirinyaga, atrere namna hiyo, sio? Si ndio? Kuna ngine rasta. Kuna wanaume na wanaume na wana. Kwanza youth, msikie sana. Misri ya leo, wanaume na wanaume wanaoana, msichana na msichana wanaoana. Nchi Misri ya leo, Illuminati 66, sijui usalama yao namna gani wanashika hivyo, sio? Usishikwe hapo na usalama na njia hiyo. Haleluya. Usikae hapo kwa ajili ya pesa, usitembee huko hata kama iko njaa. Uchumi leo iko mbaya, sio? Lakini usishike kwa Misri. Uchumi ya Kenya ni mbaya, sio ya Kenya peke yake, dunia yote bali iko na shida, lakini kwa ajili ya hiyo usiende Misri. Haleluya. Usiende kwa Misri kwa ajili ya shida, uchumi inaharibika. Vile wakati ya Ibrahimu, wakati ya Isako, hata kama inaharibika, Mungu naimiza wewe usishuke hapo kwa ajili ya pesa, kwa ajili ya kuponyoka kwa shida, usishuke pale ya yote. Kaa wapi? Mali mimi nasema, mali Mungu alisema nani? Ndani ya Yesu.
Amen.
Kaa ndani ya Yesu. Yesu yako iko na kila kitu.
Amen.
Yesu yako iko na matumaini. Yesu yako ni mchungaji yako, analinda wewe kuliko baba na mama, kuliko wewe najiwazia na wazia wewe.
Amen.
Kaa ndani ya Yesu.
Amen.
Kenya, kaa ndani ya Yesu.
Amen.
Usikae kama Amerika, usikae kama Europa, usikae kama Roma. Kaa ndani ya Yesu. Haleluya. Kaa ndani ya Yesu. Tutakaa ndani ya Yesu namna gani? Kukaa, kutii neno yake Mungu, kujazwa na neno ya Mungu. Mathayo 4:4 Yesu alisema hivi, Mathayo 4:4 alisema hivi, binadamu hawezi ishi na mkate peke yake, imbali wanaishi na nini? Neno yake yote. Neno yake yote. Nyinyi kaeni ndani yangu. Kwanza msiombe na jina ngine Mungu, inamaanisha muombe na jina yangu Mungu yenu, mkiamini mimi, mkimtumaini mimi, alafu neno yangu akae ndani yenu, kile mnaomba yote itajibia nyinyi. Haleluya! Majibu yako kama iko shida ndani ya Kenya ya maisha, kaa ndani ya Yesu. Neno ya Mungu kae ndani yako, omba yote tajibiwa kwa Yesu. Amen.
Amen.
Usiende kwa Misri kwa ajili jangwani, kwa ajili ya njaa. Chakula yako ndani ya neno Mungu. Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Yeah.
Kunyamaza ni sawasawa ni nini? Hebu tushangilie hivi. Amen. Tuko pamoja.
Ndani ya Yesu, msiende kwa hali ya Misri. Najua shortcut ndani ya Misri, kwenda kwa Illuminati, kwa mambo mengine ni shortcut, ni njia ya kusuluhisha shida. Shortcut aliharibu Adam na Eva, vile nilimwambia nyinyi, tusirudie pale. Kaa ndani ya Yesu yako. Amen. Kaa hapo, iko chakula hapo, iko mavazi hapo, iko furaha hapo, iko uzima. Kaa ndani ya Yesu, hiyo ngine ni kifo. Iko nyoka ndani, vile alikuja kwa Adam, kuna nyoka ndani ya dunia. Kaa ndani ya Yesu. Kaa hata kama iko na njaa, hata kama iko na shida, kaa pale. Weka neno yake ndani ya, neno ya Mungu ndani yako. Hapo iko chakula, hapo iko baraka. Hata kama anachelewa atakuja. Amen. Kaa ndani ya Yesu, kuna baraka, baraka tele. Haleluya. Kwani mtu president alikuja kupatia wewe, sasa hiyo unashangilia kama Roho Takatifu. Haleluya. Si ni wewe ulikuwa unasema. Amen. Yeah. Inafurahisha. Kaa ndani ya Yesu. Kaa ndani ya Yesu. Kama neno yangu ndani yenu, kila kitu muombe itajibia nyinyi. Amen. Kuna majibu ndani ya neno Mungu. Majibu ya shida ya Kenya iko ndani ya Yesu, iko kwa hii neno, asio kwa president. Yeah. Tusitoke maandamano. Haleluya. Tusitoke kwa maandamano, majibu yako iko hapo. Wacha kutoka nje. Haleluya. Mwambie hata daktari, ingia hapa. Iko hapa majibu. Sio kwa Ruto, iko hapa. Haleluya. Wacha kusumbua president, wacha kusumbua ngine. Ingia hapa. Iko majibu kwa mkono yako. Kaa ndani ya Yesu. Amen. Kaa ndani ya Yesu. Kaa na neno. Omba, itajibiwa. Naona mvua amekuja. Haleluya. Hata matunda atakuja kwa shamba sasa. Hakuna kuomba. Kila mwaka ataonyesha tu hivyo. Kama wewe nakaa ndani ya hii. Usishuke maji ya jangwani. Hapo ni dunia hii mbaya. Haleluya. Haleluya. Yesu alisema hivi, matawi ambaye juu yangu kama atatoa matunda itakatwa, itafanywa nini? Baada ya kukatwa matawi siku mbili tatu ni kama kawaida tu, inaonekana ni green. Green tayari imekatwa, kwa maana haiko kwa Yesu, kwa maana hakuna neno ndani, imekatwa. Siku mbili tatu ni green tu, inaonekana kama kawaida. Ukristo marongo, Ukristo anajifananisha, ni kama kawaida tu, hajakauka. Baada ya siku tatu, lakini kutoka ndani ya Yesu iko shida. Huzuni iko tayari, hakuna kufurahi hivi. Yes. Baada kukauka, baada kusema baada ya wiki moja imeyeyuka kabisa yote. Ni kutupa tu sasa kwa moto. Alisema itakatwa, inawekwa wapi? Ndani ya moto. Mungu atusaidie. Tukae ndani ya Yesu, tusiyeyuke, tusikatwe. Tukakaa ndani ya neno yake Mungu, kama neno amejaa ndani yetu, hatuwezi katwa. Tutakuwa na Yesu. Haleluya. Tutakuwa na matunda mengi. Nchi ambaye alimwambiwa Isako kaa mahali mimi nasema, Mungu alimwambia yeye ni ndani ya Yesu Kristo. Usitafute suluhisho yako kule Misri. Usitafute kwa njia nyingine majibu yako, suluhisho yako. Yesu jina ni majibu yako. Jina Yesu ni majibu yako. Majibu ya magonjwa yako, majibu ya shida yako.